Na niliamua hivyo nikijua kwamba kukaa kwenu nje kuna changamoto nyingi, biashara haifanyiki, familia zinasubiri. Nikasema pamoja na kwamba tuna lengo la kujenga masoko mazuri, lakini sio sasa kwa Karume. Waachie Karume warudi, waombe wajijengee, baadaye tutakuja kuishughulikia Karume. Lakini kwa sasa ni nini? Kwa sasa nimetoa fedha nyingi kidogo kwa ajili ya Kariakoo. Kariakoo imeanza, tutaijenga nadhani kwa miezi 18. Baada ya hapo wale wote walioondoshwa Kariakoo tutawarudisha nadhani na wengine wataingia. Kwa sababu Kariakoo ilipoungua ilikuwa inawafanya biashara kama 2500. Lakini tukimaliza kujenga itabeba watu karibu 4000 au 4000 na. Kwa hiyo kuna wengine watatoka maeneo mengine wataingia Kariakoo. Lakini hatua ya pili nimemwambia mkuu wa mkoa, twende tukajenge Jangwani. Na fedha za kuanzia ujenzi wa Jangwani zipo. Kwa nimemwambia mkuu wa mkoa aanze kutafuta sasa, aingie kwenye hatua ya manunuzi, aanze kutafuta sasa mkandarasi atakayetujengea Jangwani kwa ramani ambayo kama alivyosema mtashirikiana na mtakubaliana, tutajenga Jangwani. Baada ya Jangwani sasa tutaelekea Karume, kwa sababu lazima katikati ya mji kuwe na masoko yale yanayotakiwa yenye miundombinu yote, lakini masoko ambayo yatafanya kazi mchana na usiku, kwamba kwa sababu ni kundi maalum, kwa lazima muwe na vitambulisho vilivyoboreshwa, vitambulisho ambavyo vitakuonesha, kikiwekwa kwenye mashine kinakuonesha wewe ni nani, kila kitu chako. Sasa hilo tunasubiri tumalize sensa ya makazi itakayotupa address zote za makazi, vitongoji na vichochoro vyote, halafu tuweze kutengeneza vitambulisho kuendana na maeneo hayo na yale maeneo ambayo mtakuwepo. Lakini mbali na sensa na makazi, tunasubiri tumalize maeneo ambayo tumeshaamua kuyajenga sasa hivi kama Kariakoo, Jangwani, tutambue na wale wa Karume ni wakina wepi. Kwa utakapotoa kitambulisho tunamjua kabisa Lusinde kituo chake cha kazi Jangwani, Lusinde ana miaka hii, biashara yake ni hii, ana watoto hawa, mpaka mambo yake yote tukiweka hapo yanatuonesha. Kwa hiyo hatuta rush kutengeneza hivyo, kwa sababu hivi vitambulisho vitakuwa vya gharama sana. Sasa kutengeneza leo, kesho vinatakiwa kurekebishwa, itakuwa. Kwa hiyo tusubiri mambo fulani yatokee, halafu tutengeneze vitambulisho kitakachokuwa chako daima na kina habari zako zote. Utakapokwenda nacho popote, hicho kitambulisho kitakufaa kufanya nacho kazi.